Wakazi wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam wamehimiza kumalizika kwa wakati ujenzi wa barabara ya Salma Kikwete ambayo tayari ujenzi wake umeanza na kuonyesha kuanza kuleta ufanisi kwa wananchi na madereva wa vyombo vya moto. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wameeleza changamoto ambazo wamekuwa wakizipata kutokana na barabara hiyo kuwa mbovu na kusema kwamba punde itakapokamilika ujenzi wake itaweza kuwasaidia tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kiukweli kabisa hali inakuwa ni ngumu. Barabara inakuwa tope, yani barabara hapapitiki. Kwa sababu barabara kama hivi jinsi inavyokuwa pembeni huku huwezi kupita, inabidi upite katikati kama katikati. Sasa katikati huko magari yanakuwa yanapita sana kwa tabu. Umeona bana? Magari yanapita na sisi binadamu tunapita kwa tabu. Asilimia kubwa sisi watembeaji wa mguu ndio ambao tunapita sana kwa tabu.
Ushauri wajitahidi na maendeleo ili barabara iweze kupatikana badala ya ili watu waweze kuzitumia haraka, maanake watu wengi wanapenda barabara badala ile kusinzia sinzia kidogo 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 mwaka nini, labda kama kuna uwezekano.
Shida kubwa ya hii barabara ni mashimo. Kwa sababu hapo mwanzo kwa kunatokea ajali nyingi sana zinazotokana na mashimo. Unakuta mtu anapita na gari spidi anakwepa mashimo, anakutana na mtu labda dereva wa bodaboda. Kwa hiyo tulishuhudia ajali nyingi sana hapa.